Mali aina yote au maslahi ya mali yoyote ni kwamba hatuwezi kuzuia matumizi ya ardhi ya umma. Hilo tunalifahamu kwa sababu katiba inazungumza hivyo na sheria nyingine zinazungumza hivyo. Lakini upande wa pili kuna ile kinga ya kutokudhulumiwa mali.
Tushafanya malipo kwa watu wengi sana sana, yaani kati ya tuseme kama 100% ya fidia ambazo zinalipwa, basi 80% sisi tuko vizuri.
Na alafu hicho kipande kilichobakia kikatwe kwa mujibu wa taratibu za mirathi.
Naamini hili swala kaja na watu wake, kwa maana tayari kwenye kichwa chake ana ufumbuzi ambao tunaenda kuufanya bila kuathiri pande zote mbili.
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi bora cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Lengo la kipindi hiki, mpenzi mtazamaji, ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, na jina langu ni Ishra Sefuali. Wiki hii tunakwenda kuangazia changamoto ya ardhi ambapo baadhi ya wananchi wametuma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi juu ya suala la ardhi, na hapa tuwasikilize wananchi hao, wana mengi ya kusema.
Niko katika eneo la shamba la marehemu mama angu Safia Hassan Sakhir. Shamba hili lina hati kamili na shamba hili tumeliwasilisha wakfu kwa ajili wa taratibu za mirathi, na sisi tuko warithi ni wengi, kwa hivyo tumeliwasilisha kule ili taratibu za mirathi ziende. Kwa bahati nzuri shamba tuliweza limetiwa tathmini na serikali baada ya wakfu kupeleka maombi kwa katibu wa ardhi kufanyiwa tathmini. Tathmini ikaletwa wakfu na tathmini hiyo tuliweza kuilipia fidia. Alafu hapo hapo ikatoka barua kwenda idara ya ardhi kuwa ifanywe taratibu za kupimwa ili shamba kwa mujibu wa taratibu za mirathi kwa kila mtu na shia yake. Tumefanya hilo jambo na hizo gharama za tathmini tumelipa, gharama za upimaji wa hili shamba tumelipa, ushafahamu, na fee kwa mujibu wa tathmini iliyotoka kwa mtathmini tumeilipia wakfu. Na baada ya hapo tuko katika, baada ya kuletwa michoro wakfu, idara zawa wakastopisha mirathi kwa sababu kuna eneo ambalo wanalihitaji kulitumia kwa maslahi ya wananchi. Ushanifahamu? Lakini muda ni mrefu sana, ni mrefu, ni mrefu. Wakfu wakajaribu kuwaandikia ZAWA kama barua mbili tatu zimefika kuwakumbushia hili kadhia walioifanya, lakini no responding hata moja. Na leo hasa tulivyotembelea baada ya kuwa na makatibu wa tathmini, katibu mtendaji wa ardhi, mtu wa wakfu, tumetembelea ili shamba, kumbe nimekuja kugundua kuwa ni eneo kubwa ambalo wanataka kulichukua hili shamba kutokana na kuwa halina msimamizi, ni mmoja, nilimweka tu jirani hapa ambaye aliniomba wakati huo anataka kuchoma makaa hapa, lakini namwona anaendelea bado, anaendelea na product yake hii, lakini mimi siwezi kumzuia kwa sababu hili shamba halina mtu, at least kuna mtu ambaye ananisimamia, lakini still linaniuma kwa sababu unaona wewe hufaidiki na kitu katika shamba hili, sifaidiki kitu chochote. Nikikwambia toka Ramadhani, kabla Ramadhani nimepata nazi 60, mpaka leo sijapata hata nazi moja. Ushanifahamu? Na humu ndani mna mifenesi, mna nazi kule. Juzi tu tunamwona mtu yuko jua mchana kweupe, jua kali, kapanda juu, anachuma madafu, kashuka nayo chini. Unakuta we hupati embe, hupati fenesi, hupati kitu chochote. Kwa hivyo nashauri, nimefurahi sana kuona Sema na Rais imechukua juhudi ambayo imenifanya mimi hata kutokufa mapema. Manake Huyo kakaangu alokufa, nafikiri katika moja ya hili ndio lilokuwa linamuumiza.
Namwakilisha miongoni mwa warithi katika shamba hili ambaye kama ilivyosemekana hapo awali tayari ameshatangulia mbele za haki na tuko katika process ya kuadminister haki zake. Sasa sisi tunashukuru sana kwa kampeni hii ya Sema na Rais kwa kusikiliza kilio chetu na kwa kufika hapa. Ama kwa hakika tumenufaika na tumefarijika na tunaamini tuliyokubaliana hapa yatafanyiwa kazi. Wasiwasi wetu na rai yetu ni katika mchakato. Tunaomba usiwe mrefu sana ili tuhakikishe kwamba kabla hayajatokea mengine hapa katikati, mipango ya Mungu, basi tutekeleze haya ambayo tulikuwa tumekubaliana hapa. Zaidi ya yote tunashukuru sana na tunaomba rais wetu aendelee na moyo wake huu wa kuwasikiliza wananchi wake, maana kwa kampeni kama hii tunaona kweli anatufikia, anatusikiliza na zinatekelezeka.
Mtazamaji, mara baada ya kuwasikiliza warithi wa shamba la marehemu Bi Safia Sakher, na sasa twende tukawasikilize viongozi wa taasisi husika wakiwa katika maeneo yaliyolalamikiwa.
Baada ya kukagua eneo letu na kuona taarifa na kupata taarifa zote ambazo kwa jinsi tulivyoelezewa na walalamikaji, tunaahidi kwamba tutakwenda kufanya kazi kwa haraka kadri itakavyowezekana ili tuweze kusaidia kutatua mzozo huu na kupeleka na kuzikabidhi taarifa hizi kwa ofisi nyingine ambazo zinahusika ikiwemo ofisi ya mthamini mkuu kwa ajili ya taratibu zinazotakiwa zifuate.
Kama inavyoongozwa na sheria ya Kiislamu kwamba mtu anapofariki lazima arithiwe. Katika kadhia hii kamisheni ilianza process nzima, mchakato mzima wa kurithisha, na ilifika stage kwamba imekamilisha hatua zote za kutoa thamani na kupimwa eneo hili kwa ajili ya kurithisha, lakini tulipokea barua ya kuzuia kwa ajili ya kupisha mradi wa maji ambao ni swala zuri, lakini pamoja na kwamba kumetokea kuzuia huko, ilikuwa kama serikali ZAWA ilipe fidia ambayo fidia itatumika kuwarithisha, lakini sasa imechukua muda mrefu. Kwa hivyo kama vile ambavyo inaonekana kama ZAWA imezuia kamisheni kukamilisha zile taratibu zake za kurithisha. Baada ya kulipwa tu fidia hiyo, tutagawa mirathi kwa wahusika wote. Kinachobakia tutakigawa kwa wale warithi, lakini baada ya kupimwa upya. Na zile gharama zote, napendekeza gharama za kupima upya zichukuliwe na ZAWA, kwa sababu wao ndio ambao wameharibu, wameusitisha huu utaratibu mzima wa mirathi.
Kweli hili eneo ni eneo ambalo limepita mradi wa maji, kwa sababu tumechimba visima katika eneo hili kwa ajili ya mradi wetu wa maji ulio chini ya ufadhili wa serikali ya India, na mradi huu utanufaisha watu wa maeneo ya Kwarara, Kisauni na maeneo mengine mengi tu. Kwa niaba ya Mamlaka ya Maji ZAWA nipende kusema kwamba kwanza tumefarijika sana kwa hii hatua ambayo imechukuliwa na hii tuseme kitengo cha SNR, kwa sababu ni jambo ambalo kwa upande fulani lilikuwa halijakaa sawa kwenye utekelezaji wake. Lakini niwatoe hofu wananchi, ama niseme kwamba Mamlaka ya Maji Zanzibar ni taasisi ambayo ipo chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, inafanya kazi kama taasisi nyingine za serikali. Hatukuwa na lengo la kuzuia mirathi katika eneo hili, au vile vile hatuna lengo la kudhulumu kitu chochote kwa mtu mwingine yoyote. Tumeshafanya kazi katika maeneo mengi na tumeshalipa mirathi, tumeshalipa fidia kwa watu wengi tofauti. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kadhia ambayo ipo tu ndani katika kazi zetu za kiutendaji, na nashukuru kwamba leo SNR imetukusanyisha sote hapa sekta nne. Kwa hiyo tumepata kuona lile tatizo lilipokuwepo. Sisi kama ZAWA lengo letu hasa ilikuwa ni kulipa lile eneo ambalo sisi tumelifanyia kazi, ndio eneo ambalo sisi tulilipie fidia. Na nashukuru kwamba leo tumeshirikiana na wenzetu wa Kamisheni ya Ardhi, tuko hapa, Tumeshalijua eneo halisi ni lipi. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba Kamisheni ya Ardhi kama ambavyo wametusaidia leo kusolve kuona lile eneo halisi ambalo tumetumia, basi tupatiwe tathmini ya lile eneo ili na sisi wenzetu tuwaombee yale malipo yao ya tathmini na wapate kulipwa na mirathi iendelee kama kawaida.
Ofisi ya Mthamini Mkuu kwa kweli imeridhika tokea hatua za mwanzo baada ya kusikiliza maoni, mapendekezo kutoka pande zote mbili ya walalamikaji, ZAWA pamoja na ofisi ya Kamisheni ya Ardhi na ofisi ya Kamisheni ya Wakfu. Tumefarajika vile vile kwamba pande zinazohusika zimeweza kwa pamoja kwa kushirikiana kulikagua eneo lote ambalo ZAWA watakuwa wanalihitaji katika kufanikisha mradi huu. Hili litaweza sana kusaidia juhudi za mwisho za uwekaji wa thamani, kwa sababu utambuzi wa mipaka ule utatuwezesha kupeleka wataalamu wetu kujua wapi panaanza katika kuweka thamani ya mali na wapi panamalizia katika kuweka thamani. Ofisi yangu inaahidi kwamba mara tu baada ya kupokea mchoro wa ramani inayohusika kutoka Kamisheni ya Ardhi na Mazingira, tutatuma wataalamu wetu hapa ardhini kufanya kazi hiyo kwa haraka, na tunaahidi ni kwamba utekelezaji wake utakamilika ndani ya siku 2 tu baada ya kupokea ramani hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi tunachosisitiza ni kwamba ZAWA kwa kushirikiana na Kamisheni ya Ardhi na Mazingira wafanye juhudi haraka kuhakikisha ule mchoro ambao tumekubaliana hapa unakamilishwa ndani ya kipindi kifupi, ili wenye haki wahakikishe kwamba haki yao inapatikana kwa haraka kabisa.
Sisi kama Kamisheni ya Ardhi tunatoa hongera kwa hilo na tunashukuru kwa kupata fursa hii kama ni mdau katika utatuzi wa changamoto hii. Tuko hapa kutokana na mkwamo ambao upo kwa muda kidogo juu ya familia ya Bi Samira na warithi wake ambao wamepata changamoto ya kuendelea na mchakato wa urithishwaji kule Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na kwa sababu pengine ilikuwa muda haujafika, leo umefika, na lengo la kuja hapa zaidi ilikuwa ni kuona eneo hasa ambalo lina changamoto, na eneo hili bahati nzuri Kamisheni ya Ardhi tulikwisha kulipima huko nyuma baada ya kufanyika tathmini kupitia afisi ya mthamini mkuu hapa Zanzibar. Na bahati ya eneo hili baada ya kupimwa lina vipande ndani yake kwa mujibu wa maelekezo ya wakfu ambao walitupatia wakati wa upimwaji. Sasa ili kupata suluhu katika mkwamo huu, ilitupaswa lazima tutambue ZAWA wanakusudia kuchukua eneo lipi katika yale mapande ambayo tumekwisha yapima na kuwasilisha kule wakfu. Na mtaalamu wetu hapa amekuja amechukua hizo detail, tutarudi katika rekodi zetu ili tujue ni viwanja vipi au mapande vipi yapi ya ardhi ambayo yalikwisha pimwa yameathirika na mradi huu wa ZAWA. Sasa namna ya kutatua mgogoro huu, sisi kama Kamisheni ya Ardhi kitaalam tunahisi kuna njia mbili kubwa. Moja ni kwamba wenzetu wa wakfu wakae pamoja na warithishwaji, baada ya kuambia kuwa ni block lipi na lipi na lipi limeathirika, basi watu wa tathmini wafanye tathmini kwa kile ambacho kimeguswa katika maeneo ambayo ZAWA ameyachukua kutoka kwa lile ambayo eneo kubwa tulilokwisha kulipima, na baada ya hapo basi ulipwaji ufanyike kwa kile ambacho kimeathirika, na yale ambayo yako nje, basi nadhani pia kuna haja ya ZAWA na warithi kukaa pamoja ili kuona sasa upimwaji tena upya wa yale mabloki yaliyobakia, nani ataharamia na mgao utakuwa vipi. Kwa hiyo ilikuwa ni option ya kwanza kwa watu wa wakfu, lakini option ya pili ni maalum kwa wakfu. Baada ya kutambua eneo lipi limeathirika, wanaweza sasa wakachukua pesa thamani itakayotiwa kwa maeneo ambayo yameathirika kuwa ni sehemu ya urithi mbali, alafu na lile bloki jingine lote lilobakia lilolipima lililoathirika tulipime pamoja, alafu mgao wa ardhi au viwanja ufanyike kwa wale ambao walipaswa wapatiwe katika mgao ule wa awali.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement.
PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Na kama ndo kwanza unaungana nasi mtazamaji, kipindi hewani ni Sema na Rais Mwinyi. Sasa twende tukamsikilize mwananchi mwingine ambaye yeye analalamikia kuchukuliwa eneo lake la ardhi.
Mimi ni mmiliki wa hili shamba nilikuwa nalo kwa miaka mingi, lakini bahati mbaya ikawa watu tena wanalivamia, nikaamua kwenda serikalini kukata viwanja na kuuza. Baadaye nikaitwa serikalini, nikaambiwa nisiuze vote viwanja, nikapewa nafasi viwanja 6 ili pahali pa kucheza watoto mpira. Mimi nikasema kwa ridhaa yangu nimekubali, ili nao kweli watoto hawana pa kucheza wapate pa kucheza. Lakini pia baada hapo nikarudi serikalini kuambia at least wanipe ile barua kusema kama hii kiwanja kimechukuliwa na wamechukua wao na ni area ya kuchezea watoto. Lakini hadi hii leo mimi serikali sijapata karatasi yoyote kusema kama hichi kiwanja kimechukuliwa au ni pahali wa kuchezea watoto. Tumekwenda miaka kwenda, baadaye baada ya miaka kidogo nyuma nikuja nikapata habari kama hii leo wamekuwa watu wanajenga skuli. Nikarudi tena serikalini nikaambiwa haiwezi kuwa. Sasa mimi lalamiko langu lilikuwa ni kuwa kwa hii ardhi imechukuliwa, okay, ni ardhi, eneo langu limechukuliwa, lakini mpaka hii leo mimi sina karatasi yoyote kusema kama hii ni eneo langu, lakini na hati kafanywa mifano wamepewa hao watu wamiliki. Na mimi sijapata maana yake, kwa sababu tangu mwanzo nilipokuwa nimepewa hivi wamesema wanalichukua, mimi niomba basi mimi ninatoa hivi nipewe japo compensation, japo nipewe kiwanja tu, kwa sababu hivi ni viwanja 6, mimi japo hata kiwanja kimoja at least ndio nipewe compensation. Sasa nikaona nifanye kitu chengine, nikaenda kwa Sema na Rais ili kupeleka lalamiko langu. Nashukuru kupeleka tu ile lalamiko langu, imechukuliwa hatua, ndio tuko hapa leo. Nashukuru kwa amenisikia kilio changu, tumekuja hapa, tumekaa, tumezungumza na tumezizungumza hizi changamoto zangu. Pia tumekubaliana watazichukulia hatua na tutamalizana kwa salama. Kwa hivyo pia mwisho nashukuru, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa hii nafasi ya kuwapa wananchi wake at least kupata nafasi ya kupeleka malalamiko yao kwenye hichi kitengo cha Sema na Rais.
Baada ya kumsikiliza mwananchi huyu, viongozi wa taasisi husika walikuwa wana haya ya kusema.
Biumi eneo hili alilikata viwanja, lakini pia wananchi walimuomba akatoa sehemu ya eneo hili kama ni sehemu ya michezo, manake watu kucheza mpira na mambo mengine mengine, manake ni kama hii ni open space. Lakini wananchi kosa walilolifanya, manake hawakwenda kubadilisha matumizi kwa Biumi, manake kumpa taarifa kama tunataka kufanya jambo la kujenga skuli. Lakini tulipokuja hapa eneo tukaliona, tukamwomba Mheshimiwa Mwakilishi basi atusaidie vifaa, manake vifaa ili tuanze kujenga. Mheshimiwa Mwakilishi akasema kama eneo mmepata hana shida, akajikubalisha kutoa pesa zake tukaziweka hapa katika kujenga hii skuli. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, Biumi kaja na malalamiko kwamba yeye hana taarifa kama panajengwa skuli. Ni kweli hana taarifa, wananchi hawakumpelekea taarifa kama kuna jengo. Hilo ndio kosa lilofanyika kwa wananchi.
Lengo la kuja katika eneo hili ni kuja kufuatilia swala la tuseme sio mgogoro actually wa ardhi, lakini tuseme sintofahamu ya ardhi katika eneo hili la Masingini, na taarifa ya tatizo hili tumelipata kutoka Sema na Rais. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana Sema na Rais kwa namna wanavyopokea malalamiko ya wananchi, lakini kwa namna wanavyokwenda kufuatilia, na huu ndio ufuatiliaji mzuri, mimi nawapongeza sana. Kwa hiyo katika eneo hili baada ya kuja tumepata ile picha kwamba eneo hili ni la Biumi Kiasili ni eneo lake ambalo alikata viwanja, ana site plan yake, lakini wakati alipokata viwanja miaka hiyo aliacha eneo kwa ajili ya kuchezea watoto, aliacha open space kwa ajili ya watoto. Lakini eneo hili la Masingini kwa muda mrefu ni eneo ambalo limekuwa kwa haraka, lina wakazi wengi sana. Sasa kutokana na ongezeko na mahitaji ya kijamii, wananchi wakaamua kuchukua ile open space kwa ajili ya kujenga skuli. Walianza kujitolea wenyewe kwa hatua za foundation, na baadaye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kutatua shida. Na skuli hii ni matunda ya ziara ya Mheshimiwa Rais. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais kila mwaka amekuwa na ziara za kutembelea mikoa na kushuka kwenye wilaya mbalimbali. Kwa hiyo mwaka 2021 Mheshimiwa Rais alipokuwa katika ziara zile za mikoa, akiwa katika shehia hii ya Masingini katika eneo la KMKM kule juu, wananchi wa Masingini walilia, walitoa kilio chao kwa Mheshimiwa Rais cha ukosefu wa skuli ya msingi katika eneo lao na usumbufu wanaopata watoto katika shehia hii wa kugongwa na mabodaboda, kugongwa na gari, kwa sababu wananchi wa hapa watoto wao wengi wanasoma mjini, wanasoma Mawelezo, wanasoma Kianga, wanasoma Regeza Mwendo. Ni lazima watoto wakate barabara wafate huduma ya skuli. Kwa hiyo kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais, skuli ya Masingini alitoa ahadi na skuli hii ikajengwa, skuli ya Masingini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa mapenzi yake makubwa kwa wananchi wa Zanzibar. Sasa skuli leo imeshasimama, skuli ipo, mwenye eneo ametokea, anasema eneo lake na kweli ni la kwake, lakini limeshajengwa. Sasa mimi naamini changamoto hii itatatuliwa.
Mgogoro huu umefika wizarani kwetu katika kitengo ambacho kinapokea migogoro ya ardhi. Katika awamu hii Mheshimiwa Rais amechukua jitihada kubwa katika utatuzi wa migogoro ya ardhi. Migogoro hii ipo ambayo inakuja wizarani, lakini pia ipo inayokwenda katika taasisi nyingine kama hii ya Sema na Rais. Na hii leo tumekutana kwa pamoja hapa, tumesikiliza pande zote, tumebaini kwamba ni kweli pana changamoto ambayo kwa kufika field leo tunaona utatuzi wake unaweza ukawa mwepesi, na ndo hii ile tunasisitizwa kwamba tusikae maofisini sana katika utatuzi wa migogoro. Ipo migogoro inatulazimu tufike field, na hili tumelichukua leo. Tumesikiliza kilio cha Biumi. Kitu kimoja ambacho hakikukaa sawa, taarifa kuja kwa Biumi kwamba je, viwanja hivi vinachukuliwa kujengwa skuli, alikuwa nayo? Inaonekana hakuwa na taarifa sahihi kwamba sasa hapa inajengwa skuli na skuli hii ni skuli ya serikali. Kama maelezo hayo yangelikuwa yamekaa sawa, leo hii tusingekutana kwa ajili ya kutatua mgogoro. Lakini baada ya kuzungumza pamoja, basi tumeafikiana kwamba tutamwita Biumi wizarani na tutafikia suluhu, na tumeona suluhu yake si kubwa, watu wakikaa chini hili jambo linatatuka.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Mwisho wa kipindi hiki ni matayarisho ya kipindi kijacho. Endelea kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali.
Lakini tunachokizungumza raia, Ina ushahidi mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais.
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika upinzani. Inaweza kuwa ni upinzani, lakini mimi sikujificha na nimewahi nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu. Maji ya serikali huu mwezi wa tano kapu miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake na pengine yuko ICU. Kweli hivyo vitu viko tofauti sana mpaka apate kipande.
Ya mtu akasema kwamba hichi kisima.